Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, niukaribishe tena katika kipindi cha Tabibu Lois katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment pia. Una mpenzi ambaye hataki kuongea na wewe au muda mwingi anataka kuwa mbali na wewe. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kumweka mpenzi karibu. Yaani muda wote awe na wewe, akitaka kwenda mahali atamani kuongozana na wewe, ukiwa mbali naye zaidi ya masaa mawili atamani kuwa na wewe. Nikukumbusha tu kwamba ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini kwamba Mungu yupo na anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unachotakiwa ili universe ikubariki na ikujibu haraka, unatakiwa ufanye vitu hivi ninavyokufundisha kwa imani. Imani manake ni kwamba unafanya kitu, kitendo kama ninavyofundisha vitendo hivi, halafu unamshukuru Mungu, unashukuru universe, halafu unaondoka kama vile umesahau. Usikae kwanza kusikilizia, sijui itakuwaje, Universe inaweza kukuona hauna imani na kitendo kisitokee, kitu ulichotabiri kisitokee. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ukishatabiri kitu, fanya kwa imani. Subiria angalau ndani ya siku 7, siku 3 mpaka 7. Kama imani yako ni kubwa, wengine inatokea siku hiyo hiyo, wengine kesho yake, wengine inachukua siku 3, wengine inachukua siku 7. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kumfanya mpenzi wako awe karibu na wewe. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii, karatasi ambayo haina maandishi. Huyu mpenzi anaweza akawa wakati mwingine hata unampigia simu hapokei, lakini ni mpenzi wako, hataki ukaa naye karibu, hataki, yani muda mwingi labda anafika nyumbani, kuna baadhi ya watu anafika nyumbani, anakula, anabadilisha nguo, anaondoka. Ile sio nzuri katika ulimwengu wa mapenzi, ulimwengu wa wapendanao. Inatakiwa angalau muwe pamoja, mpige story pamoja, mtoke out pamoja, mcheke pamoja, mcheze pamoja. Hiyo ndio love yenyewe. Mapenzi ni kuwa karibu. Sasa utachukua karatasi nyeupe, halafu utaandika jina la mpenzi wako. Kwa mfano mpenzi wako anaitwa Simon, utaandika majina yake mawili, la kwanza na la pili. Kwa mfano mpenzi wako anaitwa Simon Owuor. Halafu chini yake utaandika tarehe aliyozaliwa. Hapa kwenye karatasi nimeandika tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1980. Itaonekana hivi. Nadhani unaona Simon Owuor amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1980. Hili ni jina la mpenzi wako, mke, mume. Halafu utachukua kitunguu swaumu punje moja. Hiki ni kitunguu swaumu punje moja. Hapa nyuma nimeshakiandika tayari. Utatumia marker pen. Marker pen rangi yoyote kama hii, ila nyeusi inafanya vizuri zaidi. Hiki ni kitunguu saumu, ngoja nikusogezee. Nadhani unaona hapo nimeandika Simon Owuor. Chini yake nimeandika amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1980. Huu ni mpenzi ambaye unataka awe karibu na wewe muda wote. Halafu utachukua mate yako mwenyewe. Mate yana nguvu sana. Na ndio maana hata unavyoenda kwa wazee vijijini wakikubariki wanakutemea mate. Unapotemewa mate na wazee kwa baraka, usioge siku hiyo, acha yale mate yakaukie kwenye mwili wako. Sasa mate yako yana nguvu sana kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kufanya chochote unachotaka. Kwa utachukua mate yako namna hii. Halafu utapaka jina la mpenzi wako hapa juu ya kitunguu saumu pale ulipoandika. Mate yawe mengi kidogo. Namna hii. Halafu utachukua karatasi yako nyeupe. Hii ni sahani nyeupe. Unaweza kutumia rangi yote, lakini sahani nyeupe ni nzuri zaidi. Utaweka ile karatasi uliyoandika jina la mpenzi wako. Inasomeka namna hii, utaweka hivi. Halafu utachukua hiki kitunguu saumu utakiweka juu yake namna hii. Jina liangalie kwa juu. Halafu utachukua mdalasini. Mdalasini ni mzuri sana kwa kuattract vitu, kuita vitu, kuvuta. Utanyunyizia juu hapo ulipoweka mate yako. Nadhani unaona pote mdalasini. Halafu utamshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa kukupa huyu mpenzi Awe mwanamke awe mwanaume, lakini hakikisha anapokuwa karibu na wewe usimkere, usimfanyie mambo mabaya. Kwa sababu mimi ikitokea mtu kamkera akanipigia simu, ninamuelekeza dawa ya kutoa hizi nguvu ambazo wewe umemuingizia. Sio unamfanya mtu anakaa karibu yako halafu unaanza kumnyanyasa, anakuwa anateseka, unamjibu vibaya. Haitakiwi. Mimi ukinipigia simu kwamba kuna mtu nampenda halafu ananyanyasa hivi, ninamuelekeza dawa ya kufanya ili kuondoa ile nguvu uliyofanya wewe. Hata kama nimekupa limbwata, ukimnyanyasa akanipigia simu, ninamuelekeza dawa ya kufanya, ile limbwata linaisha siku hiyo hiyo. Na siku hiyo hiyo hatataka hata kukuona wala kukusikia. Kwa hiyo uwe makini sana unapofanya hizi home remedies, tiba za nyumbani hizi. Kwa hiyo ukishafanya namna hii unaanza kumanifest. Utakuwa una manifest kila siku asubuhi au ukiweza usiku saa 6. Ukifanya saa 6 usiku inakuwa na nguvu sana, yaani matokeo yake ni haraka sana. Utamshukuru Mungu, utamshukuru Mungu kwa ajili ya mwanaume au mwanamke. Mpenzi yote ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ninakuita kwa nguvu ya upendo, nina upendo mkubwa juu yako. Ninakupenda, nataka uwe karibu na mimi muda wote, uniwaze mimi muda wote. Yaani kila kitu uwe karibu na mimi. Utaongea yote unayoyataka akufanyie huyu mpenzi wako. Lakini hii ni kwa ajili ya kumfanya awe karibu nawe. Yaani kuna asiweze hata kulala nyumbani bila kukuona. Kwa ukishamaliza utaenda kuificha hii sahani yenye jina pamoja na kitunguu saumu chenye jina lake na mdalasini nimenyunyizia juu. Utaificha chini ya uvungu. Chini ya uvungu, chini ya kitanda unacholala. Kama unalala chini, basi tafuta box au sanduku ambalo haulitumii. Utaingiza hii sahani yote hivi vilivyo ndani ya box. Kinachotakiwa ni ikae gizani. Ikishakaa gizani, kila siku asubuhi au saa 11, ukiweza saa 6 usiku, saa 6 ni muda mzuri sana. Utakuwa unamuita mpenzi wangu na kuita, nataka muda wote unifikirie mimi tu, uniwaze mimi tu, yani nataka muda wote uwe na mimi, kokote unakoenda twende wote. Yani hii inafanya mpenzi wako anakuwa karibu. Utafanya hivi kila siku kila siku kila siku, hata kama ni kwa wiki moja, mbili, mwezi. Na ukiona kitunguu saumu kimenyauka, unachukua kingine tena. Na akishakuwa karibu sasa, umeshakuwa karibu muda wote anataka kuwa na wewe, utachukua hii karatasi yenye kitunguu saumu pamoja na mdalasini, utaifunga kwenye mfuko wa nailoni. Utaenda kuitupa kwenye shimo la takataka au utaichimbia chini ya ardhi. Yaani unaifunga, maana yake ni kwamba nakufunga, hakuna kuachana na mimi tena, hakuna kunitenga tena. Kwa hiyo hii ndiyo nguvu ya kitunguu saumu pamoja na mdalasini. Hapo umeshaandika jina lake na tarehe yake ya kuzaliwa. Kumbuka kabisa tarehe ya kuzaliwa na majina yake mawili. Naitwa Tabibu Lois, lakini pia nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa wanawake kwa muda wa mwezi mmoja, vivimbe kwenye vifuko vya mayai, vivimbe kwenye mirija ya mayai, na ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Halafu ninazo dawa za kushusha pressure, ugonjwa wa pressure. Ukiwa nakusumbua sana unatumia dozi yetu kwa muda wa siku 30, inashuka inakaa nomo. Ninazo dawa za kushusha sukari, sukari inashuka inakaa kawaida. Halafu ninazo dawa za macho, macho yenye vinyama. Kuna vinyama siku hizi vinaota hapa kwa ajili ya mionzi, ama madereva wa pikipiki wana shida sana ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, matoto ya jicho. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, utaona vizuri. Tunazo dawa za meno, meno yanayooza, meno yenye fungus, meno yaliyoregea. Tunazo dawa za asthma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa za mifupa, magoti, mifupa inayosagika. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 3, na mara nyingi wagonjwa hao unakuta hafanyi mazoezi. Ili mifupa iwe migumu lazima ujifunze kufanya kazi ngumu ngumu na mazoezi. Ukiona mifupa yako inasagika, basi ujue mwili wako hauna mazoezi ya kutosha, ama unakula sana vitu vyenye sukari. Na tunazo dawa za kusafisha ini na figo hatua ya kwanza na ya pili, na tunazo dawa za kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Na nikukumbusha tu kwamba pia tuna, kwa wale wenye matatizo ya kiroho, tunafanya dua za novena. Mimi nafanya dua za novena tu na kufanyia dua ya novena kwa muda wa siku 9. Novena ni dua za Kikatoliki, za Roman Catholic, na zinatenda miujiza, na miujiza yake, yani majibu yake ni siku 40. Na kusomea dua kwa muda wa siku 9. Baada ya siku 9 subiria matokeo kuanzia siku ya 7 mpaka ya 40, haizidi hapo. Kwa wenye matatizo labda ya kesi, umefilisika ghafla bila sababu, Kila kitu chako kinaenda vibaya, familia yako imevurugika, mke wako, mme wako, ndoa yako, watoto wako, kila kitu unaona kieleweki. Tumia dua za novena hizi. Hiki ni kitabu kikubwa sana, kiko kikubwa kama Biblia, wanakitumia mara nyingi. Na dua ya novena, nikifanya dua ya novena matokeo ni siku 40. Yaani dua ya novena ina nguvu sana kuliko maelezo. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi, ni unaandika kujumlisha 255 622 074 085. Na kusihi sana tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.